Tumeweza kuona watoto wa kike wengi sana ambao wameweza kupata elimu yao kwenye vyuo vya kilimo wanafanya vizuri. Kwa hiyo watoto wa kike tunaweza kufanya jambo lolote, ni swala la kukata shauri na kuamua na kwenda mbele kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wanawake sasa na ni mabinti wadogo wameweza kupata mwamko. Kwa hiyo kwenye hili mimi nasema kwamba watoto wa kike wote sasa wapate kuamka, wajiondoe kwenye unyonge, wanaweza na tunaweza, kama wanawake tunaweza sana na sana na tunaweza na zaidi ya sana.
Kulima ni sawa sana kuprint your own money. Lazima upate fedha kama unalima, lakini lazima tuwe serious. Kwa hiyo kimsingi ni waombe sana dada zangu, wadogo zangu, wanangu, tujaribu kuangalia fursa zilizopo kwenye kilimo. Pato kubwa sana la taifa, asilimia 29 linatokana na kilimo. Asilimia 65 ya watu wanafanya kazi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Asilimia 100 ya chakula kinatokana na kilimo. Asilimia 50 zaidi, karibia 65 za malighafi za viwanda zinatokana na kilimo. Kwa mimi ni waombe, usiseme kwamba hakuna kazi. Kila mtu apambane. Rudi pale penye familia, penye shamba la mumeo, la baba, la mama. Mwisho wa siku tujaribu kutafuta ardhi. Tunaweza kuwa na mashamba, tunaweza kuwa na plots. Hizo habari za zamani mwanamke ashiki ardhi zimeshapitwa na wakati. Kamata ardhi kwa ajili ya wanao.
Ukianguka simama. Wanawake wana tabia ya kukata tamaa mapema. Mwanamke amefanya biashara leo, akipata hasara ameshakata tamaa, anasema hii kazi ni ngumu. Kama hujafeli manake hujajaribu. Kama hujafeli manake hujajaribu. Na kama unataka kumiliki ambacho huna, ni lazima ufanye kitu ambacho hujawahi kukifanya. Wanawake oye! Kwa maana fupi kabisa, manake ni kwamba jaribu na ushindwe na usiache kujaribu. Try and fail but never fail to try. Ni bora ujaribu ufeli kuliko ni ukafeli kujaribu. Kwa ni lazima ukianguka simama. Mwanamke unaweza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.